Young Africans atapata matokeo kwenye mchezo wa leo, moja kwa moja anajihakikishia nafasi ya kwenda hatua ya robo fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ukumbuke tayari US Monastir yeye ameshafuzu kwa kufikisha alama ambazo hakuna timu nyingine ambayo inaweza kufikisha kwenye kundi lake hivi sasa. TP Mazembe ambaye anacheza dhidi ya Real Bamako na mechi pia inaanza inaendelea hivi sasa. Monastir ni wananchi leo wanaenda kuifurahisha Tanzania, wanaenda kuleta burudani ya kipekee na kwenda kuandika historia mpya kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama watafanikiwa kwenda hatua ya robo finali, basi watakuwa wameandika historia kwa mara ya kwanza kwa Young Africans wanaingia hatua ya robo finali kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi ni Alex Ngereza na kuongozea matangazo haya kutokea hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho kinajiri hapo uwanjani. Huyo ni captain wa klabu ya Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na waamuzi wanapata picha ya pamoja kwa ajili ya kumbukumbu. Hizi ni mechi ambazo hazirujirudii mara kwa mara. Kwa picha kama hizo za kumbukumbu ni picha ambazo Bakari Nondo ataenda kukumbuka nazo, lakini pia waamuzi wa Bakari Nondo Mwamnyeto super captain anacheza na Joyce Lomalisa Mutambala. Wanatembea sasa Young Africans eneo la katikati, anachukua Fiston Kalala Mayele, anajaribu full shot ambayo ni goal inakwenda nje na goalkeeper anapangua. Pengine tungezungumza mambo mengine hapa leo kama goalkeeper usingekuwa ni uimara wa Yedes, pengine tungeweza kuzungumza kitu hapa. Young alifanya jaribio zuri kabisa Fiston Kalala Mayele, lakini kwa bahati uimara wa goalkeeper umekuja kuwaweka kwenye mikono salama. Ni Fiston Kalala Mayele kwenye mchezo uliopita alifanya vizuri sana mchezo dhidi ya US Monastir, lakini hata mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe, mchezo ambao alicheza pia Benjamin Mkapa, alifanya vizuri sana. Mchezo dhidi ya Real Bamako pia mechi ambayo alifanikiwa kufunga goli. Ni kona ya kwanza kwa upande wa Young Africans wanaenda kucheza. Ni Juma Shabani anasimama pale na watu waendelea kujipanga, na mwamuzi anasema subirini kwanza tuweke mambo sawa sawa, hakuna kusukumana, tunataka fair, kila mtu ashinde na upande wake. Anacheza kule goalkeeper na mwamuzi anasema ni goal kick. Na mchezaji wa US Monastir amekaa pale chini, ni Ambrakin yule amekaa chini pale anajaribu kuangalia, shika kichwa chake, naona kama amegongwa vibaya. Unajua kwenye mpira wa miguu wakati mnawania mipira basi chochote kinaweza kwenda kutokea. Unaweza ukaguswa sehemu mbaya ama ukaguswa sehemu wakati unaendelea kugulia pale, mambo mengine yanakuendelea. Ni Nasreddine Nabi, kocha wa Young Africans, wenyewe wanamuita Prophet taratibu, lakini anakwenda ni Young Africans bado wako kwenye umiliki wa mpira. Joyce Lomalisa Mutambala anacheza pasi ndefu kule, anajaribu kutokea pale Fiston Kalala Mayele, lakini wanaokoa vizuri kabisa US Monastir. US Monastir wanaonekana kuwa na plani nzuri sana ya kujilinda kama ambavyo walifanya kwenye mchezo uliopita. Inaelekana wanaona kama inachukua kwa Fiston Mayele, lakini inakwenda nje na inakuwa ni goal kick. Mayele amekuwa hatari, ni majaribio la pili hili amefanya mfululizo. Mara kwanza ameshuti akitokea mbali, lakini mara pili unaona akiwa kwa eneo la 18 anajaribu pia kujaribu kuangalia namna gani ambavyo anaweza kuisaidia Young Africans kupata goli akitumia vyema mpira ambao ulichezwa na Joyce Lomalisa Mutambala, fullback mwenye uwezo mkubwa kweli kweli. Lakini Fiston Mayele amenyanyuka na anaendelea na mchezo. Maumivu ambayo ameyapata sio makubwa sana na yuko tayari kwa ajili ya kuitetea bendera ya wananchi pale Jangwani paweze kuendelea kuwa na furaha. Wanaanza US Monastir sasa kwa mpira mrefu, anakwenda nachukua mpira unapita moja kwa moja na wanaanza pale Djigui Diarra anaenda kuchukua mpira kwa ajili ya Bakari Nondo aweze kuanzisha. Bila shaka ni pigo dogo la faulu ile. Bakari Nondo anaanza na Juma Shaban, anakwenda Juma Shabani anapiga mpira mrefu kumtafuta Jesus Moloko, lakini anaokoa kwa uzuri kabisa beki wa US Monastir. Wanachukua bado Young Africans kwenye umiliki. Ni Juma Shabani tena anacheza na Jesus Moloko. Jesus Moloko anacheza cross lakini anaokoa kwa uzuri kabisa beki wa US Monastir. Monastir wamekuwa wazuri sana kwenye kukimbia na mikimbio washambuliaji wa Young Africans. Mpira unatoka na wanaanza kwa haraka haraka Young Africans. Bakari Nondo Mwamnyeto anacheza katikati na beki wake Ahmad, piga chenga vizuri uzuri kabisa. Hapo kwa Benjamin Mkapa bwana, hakuna sehemu nyingine unaweza ukaenda kupiga chenga, lakini anapiga mpira mrefu mbele na US Monastir wanaokoa tena.
Young Africans wameanza vizuri kwa kasi mechi na spidi ya aina yake, wajaribu kujiangalia namna ya kupata magoli ya mapema kuhakikisha kwamba wanajiweka kwenye nafasi nzuri. Young Africans ndio wanaohitaji zaidi ya matokeo haya kwenye mchezo wa leo. Ukumbuke kama watashinda wataenda kuandika hii rekodi ya kufuzu kwenda hatua ya robo final, lakini ni Juma Shabani anakwenda kuchukua mpira kwa ajili ya kucheza kona ile. Kama tuangalie kama inaweza kwenda kuzaa chochote kitu. Fiston Kalala Mayele amesimama pale, lakini Juma Shabani anaanza mpira, anachukua, wanaokoa kwa uzuri kabisa US Monastir. Ni kwenye harakati zile zile, bado mpira upo. Joyce Molisa anacheza cross, lakini wanaokoa kwa uzuri. Bakari Nondo Mwamnyeto anajaribu, lakini mambo bado hayajawa mazuri sana. Na mpira unatoka nje na unakuwa ni wa kurusha kuelekea kwa Young Africans. Mwamuzi amekuwa makini sana kwenye kuzitambua pia offside. Nikukumbushe kwamba huu ni mchezo muhimu sana kwa Young Africans na wa mashabiki wote wa mpira kwa Tanzania. Haya, Bakari Nondo anachukua, Yannick Bangala beki bora wa msimu uliopita, mchezaji bora msimu uliopita, kumradhi, sio beki bora, alikuwa mchezaji bora wa msimu uliopita, lakini wanaokoa kwa uzuri tena US Monastir. Nini ambacho kinaendelea pale? Ni Hamis Baka pamoja na Juma Shabani. Hapana shaka alienda kufanya tackling ambayo haikuwa nzuri sana, lakini wakati Juma Shabani anaruka juu alidondoka naye pia akawa kama wamegusana kidogo na beki wa US Monastir, lakini bado anachukua Young Africans na kuchukua Bangala anacheza kwa Khalid Aucho, yule anacheza mpira kwa kichwa, lakini mpira unapotea kwenye himaya yao, wanachukua tena. Mwamuzi anasema ni foul imechezeka pale, alikuwa ni Kennedy Musonda. Kwa Kennedy Musonda, mwamba kutoka Zambia kule, amekutokea klabu ya Dynamo. Kwanza kabisa alikuwa goli zuri sana ambao alifunga uwanja huu huu wa Benjamin Mkapa, ambao tena leo anataka kutengeneza kuendeleza rekodi yake ya kucheza kufunga kwa mara ya kwanza. Kuna rafu imechezeka hapa na mwamuzi analalamika, Khalid Aucho pia analalamika, Bakari Nondo Mwamnyeto pia analalamika, na mwamuzi anachomoa kadi, lakini anatishia tishia, wanameweka mkono mfukoni na ameiacha kutoa kadi, na alikuwa anamtishia, pengine alikuwa anamuonesha Khalid Aucho kwamba umecheza rafu ambayo sio nzuri, na hata ukitazama kweli namna ambavyo alifanya tackling ilikuwa sio nzuri sana, lakini walau ni katika harakati za kuweka eneo lake kuwa salama zaidi, eneo la katikati, na kuifanya Young Africans kuendelea bora. Africans anacheza mpira mrefu kule, anakwenda kule US Monastir kwenye umiliki, lakini mpira unatoka nje na mwamuzi Ambala kwa Khalid Aucho anachukua taratibu taratibu, anapiga mpira mrefu kule na ni Kennedy Musonda anajaribu kule na kwenda nje na ni goal kick. Kennedy Musonda alireceive mpira, alipokea mpira vizuri kabisa kutokea eneo la katikati, akajaribu kuzunguka kwa haraka, lakini hesabu zake hazikwenda sawa sawa. Huyo ni kocha wa Young Africans Nasreddine Nabi, bado mambo hayajakaa sawa. Angalia jinsi ambavyo ilipigwa na alipokea mpira vizuri, kwa bahati alijaribu kupiga pale kugeuka, lakini mahesabu yake hayakuwa mazuri. Inawezekana kama angeucheza ule mpira kwa uzuri zaidi, pengine tungezungumza vingine kwenye mchezo huu wa leo. Ni Kennedy Musonda, nyota ambaye ameingia dirisha dogo akitokea kule Zambia. Na US Monastir wanapoteza poteza muda kidogo, na imekuwa ni kawaida kwa timu nyingi kutoka mataifa ya Kiarabu, hasa wanavyoenda kucheza ugenini, mara nyingi wamekuwa wajanja wajanja sana kwenye swala la muda. Dakika ya 12 tu, lakini wameanza kupoteza poteza muda. Haya, anaanza kwa uzuri kabisa, mpira unakwenda kule, anacheza ni Hamad, anakuja ni Bangala anatembea mbele kwake Joyce Limolisa Mutambala, anachukua Fiston Kalala Mayele, anapiga mpira vibaya pale na bado maji yapo, ndio maana unaona hesabu kama zinapotea. Anacheza Mazambi Hamad, na mpira unakuwa ni rafu hiyo ya, na mpira unakuwa unachezwa kuelekea kwa upande wa Young Africans. Anapata kadi nyekundu baada ya kulalamika. Yeye hajachezewa rafu, lakini malalamiko yamekuwa ni makubwa, na hivi ndivyo inavyokuwa pia kwa waamuzi. Unavyokuwa ya kulalamika, basi kinakuta chochote kitu. Osam Adama Otara anapata kadi ya njano, ni kadi ya kwanza kwenye mchezo huu, ikiwa ni dakika ya 15 tu. Kwenye mchezo uliopita dakika 15 za kwanza tayari Young Africans walikuwa wamesha ruhusu magoli, lakini leo unaona walau kuna utulivu kwenye eneo la katikati na timu kidogo inacheza vizuri. Amesimama pale anazungumza kidogo beki wa Young Africans, jaribu kuwapanga wenzake kwamba namna gani, vipi hapo tunapaswa kusimama vizuri, tuilinde himaya ya Young Africans. Wanaanza kwa uzuri kabisa US Monastir.
Anacheza pale kwa kichwa Joyce Lomalisa, lakini hesabu zake hazikwenda vizuri na mpira unatoka nje, anachukua Khalid Aucho. Khalid Aucho anacheza na beki wake Khalid Aucho tena anarudishiwa, anachukua ni Joyce Lomalisa Mutambala, anapiga kumtafuta Kennedy Musonda. Kennedy Musonda anakwenda Kennedy Musonda anapiga eneo la katikati kumtafuta yani Kibanga. Hisi mpira umekuja vibaya, basi wewe cheza tu, utoe mpira nje alafu muendelee kujipanga. Na hiki ndicho ambacho amekifanya Bakari Nondo Mwamnyeto kwamba bwana, lawama zitakuja baadaye, nitoe kwanza mpira nje halafu shughuli zingine ziendelee. Wanaanza kurusha US Monastir sasa, anakwenda Juma Shabani naye anapiga mpira kwa kichwa na unatoka nje, unakuwa ni wa kurushwa kuelekea kwenye lango la Young Africans. US Monastir leo wameanza taratibu taratibu sana, wanacheza kama walivyocheza kwenye mchezo wa kwanza, wapo kama hawapo. Hujakaa wamepata mpira wa kutenga, wanapiga pale, wanakuweka goli moja, mambo yanaendelea. Haya, US Monastir wanaingia kwenye eneo la 18, inakuwa ni foul. US Monastir wanapata foul karibu kabisa na ile edge ya 18. Ibrahim Bacca amecheza ndivyo sivyo, wanapata foul karibu kabisa na eneo la 18. Ibrahim Ahmad Bacca anapata kadi ya njano, ni kadi ya pili kwenye mchezo na ni kadi ya kwanza, ni kadi ya pili pia kwa Young Africans. Kadi ya pili kwa Young Africans. Alienda kucheza mpira pale, akagonga mpira, akacheza mpira lakini alichanganya na kichwa cha mshambuliaji wa US Monastir na mwamuzi amesema hii sio sawa. US Monastir wapate faulu kidogo na wanaweka mpira pale na mwamuzi anahesabu ile miguu na aanze kuwapanga wachezaji wa Young Africans kwamba bwana, nyie mtasimama hapa na mtakuja kulinda. Jesus Moloko anasema ni hapa bwana, mwamuzi naye anasogea anamwambia sio hapo, ni hapa, fuata kile anachokisema. Djigui Diarra anapanga wachezaji wenzake kwamba kaeni vizuri. Ana kumbukumbu mbaya na US Monastir kwenye mipira ya kutenga, aliruhusu goli kwenye mchezo uliopita. Nini ambacho kinataka kutokea hapa? Subiri tuone. Tayari watu wamejipanga vizuri. Ibrahim Bacca amenyosha mkono pale, anamwambia jamani, kweni makini, hao watu ni wabaya kwenye mipira ya kutenga, na bado mwamuzi hajaamua, lakini Young Africans wanajipanga vizuri kuhakikisha kwamba hawafanyi makosa ambayo walifanya kwenye mchezo uliopita. Ni US Monastir tena wataweza kuandika goli, tusubiri tuone. Anacheza kwa uzuri pale, lakini anateleza, anafanya cheza vizuri Fiston Kalala Mayele. Mahesabu yake yakuwa mazuri. Mayele amecheza mpira kwa uzuri kabisa. Anaanza Djigui Diarra. Djigui Diarra ameshika mpira. Huyo ni kocha wa US Monastir. Wanaanza mpira kwa haraka haraka. Haya, anakwenda ni Young Africans, ni Juma Shaban tena na mpira. Young Africans zidi ya Comorozone. Yes, Young Africans walishinda magoli 7 kwenye huo mchezo, na magoli hayo yalifungwa na Mrisho Ngassa ambaye alifunga magoli 3, Nadiri Harubu Kanavaro alifunga goli 1, ilikuwa dakika ya 20, lakini pia Didier Kavumbagu alifunga goli dakika ya 58 pamoja na 50 na 81. Hamis Kiiza Diego, nyota kutoka Uganda, naye pia alifunga goli moja kwenye mchezo huo wa hatua za awali preliminary round, kwenye mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Comorozone, na Yanga walishinda magoli 7. Kwa hiyo wakati Simba wanasema wao wamefunga magoli 7 kwenye hatua za makundi ya kwenye michuano ya klabu bingwa, na Young Africans goal! Khalid Aucho ani Kennedy Musonda yule. Kennedy Musonda anatanguliza Yanga kwa goli la kwanza. Wakati nakupa simulizi ya mchezo wa hatua za awali za Young Africans kushinda magoli 7-0, huku show nyingine ilikuwa inaendelea. Yanga walikuwa wanaendelea kushambulia taratibu taratibu. Ni Kennedy Musonda anaiandikia Young Africans goli la kwanza na la kuongoza kwenye mchezo kati ya US Monastir na Young Africans. Ni Kennedy Musonda anawanyanyua wananchi ambao wamefurika kwenye dimba la Benjamin Mkapa na kuongoza kwa goli 1-0. Nani amesema Young Africans hawaendi hatua ya robo finali? Angalia, mpira ulipigwa na Ibrahim Bacca akaanza kwa uzuri kabisa, ikapigwa 1-2. Khalid Aucho akampelekea Jesus Moloko. Jesus Moloko akanyanyua mpira ule na Kennedy Musonda akanyanyuka kwa uzuri kabisa, akafunga goli kwa uzuri, akipiga mpira kwa kichwa kwa vizuri kabisa mbele ya beki wa US Monastir. Anakuja kushangaa mpira umejaa moja kwa moja wavuni. Young Africans 1, US Monastir 0. Mashabiki wa Young Africans Wanaendelea kupata burudani aina yake hapa Benjamin Mkapa. Licha ya kwamba mvua imenyesha, wao wamejitosa kuja uwanjani kuishangilia Young Africans, na dakika ya 33 wanaambia nyie mmeloa na mvua, lakini sisi tunawalowesha US Monastir na magoli. Young Africans goli moja, US Monastir bado hawajapata kitu. Na US Monastir hivi sasa wanapata pigo la foul, mpira wa kutenga, si mbali sana na eneo la 18, lakini maeneo ambayo US Monastir wamekuwa wanatumia kwa uzuri kabisa. Anacheza vizuri kabisa, lakini anaenda kucheza kwa uzuri, mpira unatoka nje na Djigui Diarra alikuwa kidogo aucheze ule mpira na alikuwa kwenye mazingira mazuri ya kucheza mpira, lakini akaona mpira una, lakini yuko peke yake. US Monastir anachukua. Yes, ni Khalid Aucho. Khalid Aucho hajawa na wakati mzuri sana, anapata kadi ya njano. Amecheza rafu ambayo sio nzuri sana. Anapaswa kutazama pia mikimbio yake uwanjani na hata tackling ambazo anazifanya. Hali ya uwanja sio nzuri, kwa hiyo unavyoenda kufanya tackling lazima uwe na umakini wa hali ya juu, la sivyo unaweza ukajikuta ukaingia matatani. Angalia jinsi ambavyo alikwenda, alinyanyua mpira, alinyanyua miguu yake vibaya, daruga zile alizinyanyua vibaya, na mwamuzi amemzawadia kadi ya njano. Anasema chukua kwanza hii hapa kadi ya njano inakutosha, na kama utaendelea kufanya hivyo basi baadaye tutakuongeza na nyingine na itakuwa kadi nyekundu na unatoka nje. Khalid Aucho yuko paa chini pale, anajaribu kushikashika miguu yake kuangalia, anajiganga ganga peke yake. Wachezaji wana mambo mengi, anaweza akafanya madhambi, lakini anavyoona kwamba mwamuzi kidogo yuko harsh, basi anajaribu kutengeza mazingira ya kuona kwamba na yeye amechezewa vibaya. Hao ni mashabiki wa Young Africans wakiendelea kuanikiza. Hayo ni marudio ya namna ambavyo Yanga walitengeneza goli lao la kwanza. Ukiangalia zilipigwa pasi kama 4 hivi, alafu mpira ukapigwa pembeni, akachop kwa uzuri Jesus Moloko, alafu Kennedy Musonda akaweka mpira wavuni. Angalia jinsi ambavyo Kennedy Musonda aliingia, aliweka kichwa vizuri sana. Sio washambuliaji wote wana uwezo wa kufuata mpira kama vile, ni washambuliaji wachache ambao wana uwezo wa kufanya hicho ambacho amekifanya Kennedy Musonda. Lakini mpaka wakati huu bado Khalid Aucho, daktari wa mpira, yuko chini pale, ajali alalamika lalamika, anaona kama mwamuzi hajafanya fair, ametolewa nje pale. Na US Monastir wanaanzisha mpira kwa haraka haraka, anapiga mpira mbele kule. Ni US Monastir wanakwenda, lakini kwa uzuri kabisa anacheza Ibrahim Bacca. Haya, wanakwenda Young Africans, wanapoteza tena, wanachukua US Monastir. Anakwenda ni Yannick Bangala, leo amecheza eneo la katikati ya kiwanja, lakini anapoteza kwa uzuri pale Saluma Bakari Sure Boy. Haya, anakwenda ni US Monastir sasa, lakini kwa uzuri kabisa Bakari Nondo Mwamnyeto anaondoa mpira ule kwenye eneo la hatari. Haya, wanakwenda pale US Monastir sasa. US Monastir wanakwenda, anacheza kwa uzuri, tanguliza kule, anacheza vizuri kabisa Joyce Limolisa. Haya, anakwenda ni poteza tena mpira, na kwa uzuri kabisa Ibrahim Bacca anafanya kazi nzuri na wanapata faulu hapa. Mwamuzi anasema ni faul kuelekea kwenye lango la Young Africans. Anasema amechezewa madhambi, piga kiwiko, alinyenyua mkono ule akapiga kwenye eneo ambalo haliruhusiwi kwenye michezo, kitu ambacho kimemfanya mwamuzi kutoa adhabu ya kupigwa pigo la faul. Young Africans bado wanaongoza goli 1-0, dakika ni ya 58. Hilo ni shambulizi ambalo lilifanya Young Africans, lakini kwa bahati mahesabu hayakuwa mazuri. Pengine Young Africans wangeandika goli lingine la pili, lakini hesabu zilikuwa tofauti. Haya, anakwenda Young Africans sasa. Haya, anakwenda ni Kennedy Musonda, anaangalia cheza na nani, anakwenda anacheza na Fiston Mayele. Mayele Jesus Moloko karibu. Goal! Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele anaiandikia Young Africans goli la pili. Nani amesema Young Africans wanashinda goli moja peke yake? Kama ulijua wanashinda goli moja basi umekosea. Fiston Kalala Mayele anaongeza goli la pili. Namna hiyo watu wanatetema taratibu taratibu. Anapeleka burudani kwa mashabiki wa Young Africans. Goli la pili wanaongoza. Katikati hiyo wananchi Hawezi kukosekana mnyama Simba, ndivyo unaweza kusema hivyo. Katikati ya mashabiki wa Young Africans ameonekana shabiki mmoja wa klabu ya Simba. Angalia build up ilivyofanya, angalia shambulizi lilivyofanyika. Imepigwa pasi kwenda pembeni, ni Kennedy Musonda yule akaingiza mpira kwa Fiston Mayele. Mayele akageuka akamtazama golikipa Yedes amesimama vipi, moja kwa moja akapeleka mpira wavuni. Kennedy Musonda kwenye kiwango bora, lakini Fiston Kalala Mayele pia kwenye kiwango bora, anapeleka mpira moja kwa moja wavuni na Young Africans wanaandika goli lao la pili. Furaha inazidi kwa mashabiki wa Young Africans. Furaha inazidi kwenye viunga vya Kariakoo. Furaha inazidi kwa mashabiki na wadau wa mpira wa Tanzania. Ni Afrika Mashariki inawakilishwa vema na wananchi Young Africans. Dakika ya 59 tu, Fiston Kalala Mayele anaiandikia Young Africans goli la pili. US Monastir wamelala yo, unaweza ukasema hivyo. Mpaka sasa wako nyuma ya magoli mawili. Wanaanzisha mpira kwa haraka haraka sasa hivi. Ile tabia ya kukaa nyuma ya mpira itakuwa imeisha na mpira unakuwa ni wa kurushwa kuelekea kwenye lango la Young Africans. Haya ni US Monastir sasa anarusha kwa vizuri kabisa, lakini anacheza kwa uzuri Khalid Aucho. Haya kwenye himaya US Monastir tena wanapata goli, anacheza kule, lakini mpira unatoka nje na inakuwa ni goal kick. Haya bado kwenye umiliki wa mpira, lakini wanapokonywa pale na Yannick Bangala. Haya anakwenda ni Fiston Kalala Mayele tena. Mayele anakwenda lakini anapokonywa pale mpira na mabeki wa US Monastir. Haya ni Monastir tena wanaenda. US Monastir wanakwenda. Jaribu kutengeneza mashambulizi. Haya anakwenda lakini hali ya uwanja pia inakuwa sio nzuri sana na Young Africans wanapata usaidizi kidogo wa maji. Pasi ilikadiriwa kufika kwenda mbali lakini haijaenda mbali kwa sababu ya maji ambayo yako uwanjani. Haya ni Fiston Mayele pamoja na Kennedy Musonda kwa Yannick Bangala. Yannick Bangala anacheza na Jesus Moloko. Jesus Moloko anapita Juma Shaban lakini haya anakwenda Juma Shaban na mpira anacheza cross kule Fiston Mayele lakini mpira unakwenda nje na inakuwa ni free kick. Juma Shaban. Juma Shaban anaangalia cheza na nani? Juma Shaban anakwenda pale ni 1 against 2. Haya tutaangalia ubora wako uko wapi. Haya Jesus Moloko. Jesus Moloko anakwenda lakini mpira unatoka nje na unakuwa ni wa kurusha kuelekea kwenye lango la US Monastir. US Monastir wakati mpira unaanza walikuwa wanacheza sana nyuma, walikuwa wanapoteza sana muda. Lakini hivi sasa wao ndo ambao wanataka Young Africans waharakishe, warushe mpira kwa haraka haraka, na Young Africans wanasema na sisi tunaenda taratibu. Mara kwanza mlikuwa mnachelewesha muda nyie, na sasa hivi ni zamu yetu kuchelewesha muda, na mpira unatoka nje tena ni wa kurusha. Juma Shabani taratibu kabisa anasubiria mpira aweze kurusha mpira. Haya, wakwenda ni Young Africans sasa. Yannick Bangala na mpira pale. Haya, wanakwenda US Monastir wanachukua mpira. Wanakwenda lakini wananyang'anya tena Young Africans na mpira unatoka nje, unakuwa ni wa kurusha kuelekea kwenye lango la US Monastir. Dakika ya 74 mpaka hivi sasa ni Young Africans wanaongoza kwa magoli mawili. Michezo mingine ya kombe la shirikisho ambayo inaendelea ni Rivers United anacheza dhidi ya Diabo Noirs na Diabo Noirs wanaongoza kwa goli 1-0. Baada ya usiku majira ya saa 4 ni DC Motema Pembe anacheza dhidi ya ASEC Mimosas, lakini FAR Rabat wanacheza dhidi ya Pyramids. Lakini hivi sasa mchezo ambao unaendelea ni Young Africans ambao wanaongoza kwa magoli mawili kwa bila, na Real Bamako na TP Mazembe ambao wao pia wako kwenye kundi moja, kundi D. Real Bamako wanaongoza kwa magoli 2-1. TP Mazembe wapata goli moja. Ukiangalia hapo shambulizi kwa wanajaribu kufanya Young Africans na Fiston Mayele alizuiliwa. Stephane Aziz Ki amenyanyuliwa kwenye bench na Nasreddine Nabi amesimama pale anafanya mabadiliko. Nani anatoka nje tutakuja kutazama, tutakwambia kwa uzuri kabisa. Haya, anaanza Djigui Diarra. Djigui Diarra anapiga mpira zile za timu za Ulaya, sui Chelsea, Manchester City, sui nani wanakuja wote, jezi zao ni 30,000, 25,000. Kwa mara ya kwanza jezi ya kimataifa Young Africans imeuzwa shilingi 50,000, lakini shilingi 50,000 ya jezi imeenda kutenda haki kwa sababu wananchi wataenda hatua ya robo finali.
Na mpira umetamatika, dakika 90 zimetamatika hapa katika benja la dimba la Benjamin Mkapa. Dakika 90 zimetamatika katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni Young Africans sasa moja kwa moja wanaenda hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza, wanaandika historia kuwa klabu nyingine ya pili ambayo inafanikiwa kufuzu kwenda hatua ya robo fainali. Alikuwa ni Kennedy Musonda ambaye amefunga goli dakika ya 33 pamoja na Fiston Kalala Mayele ambaye amefunga goli dakika ya 59 na kuwapa nafasi Young Africans ya kwenda moja kwa moja kwenda hatua ya robo fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni Young Africans again. Kwa mara ya tatu wanaingia kwenye hatua ya makundi, lakini kwa mara ya kwanza wanafanikiwa kufuzu kwenda hatua ya robo fainali. Mimi ni Alex Ngereza, nilikuwa nakuletea simulizi hii kwa uzuri kabisa kutokea hapa dimba la Benjamin Mkapa. Mimi sina la ziada, turudi kwa ajili ya kupata uchambuzi wa kina kwa kwenye mchezo huu wa leo.